Umeona watu wengi wamezikwa wakiwa hai, lakini hakuna uliyemwona kwamba jehanamu kwamba ipo. Maana jehanamu utaijua pale utapokufa, utapopelekwa. Kama ulikuwa mtenda mabaya, utapelekwa jehanamu ambapo kuna moto wa milele. Kama ulikuwa unatenda matendo mazuri, utapelekwa mbinguni, utastarehe na kupumzika kulingana na matendo uliyoyatenda. Na kwa hiyo nilipoambiwa kwamba kifo kipo na jehanamu ipo, nilitetemeka wiki mbili. Mungu akanitia nguvu. Kuanzia siku hiyo nikajua kwamba kifo kipo na jehanamu ipo. Nikaanza kumtafuta Mungu kwa bidii, nikaanza kusoma neno la Mungu kwa bidii. Ndipo baadaye Mungu alipoona ni mwaminifu sana, nikawa mwinjilisti, nikahubiri injili za mitaani, nimehubiri injili za mitaani. Mungu alipoona ni mwaminifu sana, baadaye nikawa mchungaji. Sasa hivi ni mchungaji. Na mimi kwa majira asubuhi ya leo nimekuja kukukumbusha kifo kipo. Ni kweli unaamini kifo, lakini nakukumbusha jehanamu ipo na yenyewe jua ipo. Kwa hiyo kabla hujafa lazima umgeukie Mungu wako, lazima utubu dhambi ulizo nazo, lazima utubu maovu uliyo nayo. Geuka mwana wa Mungu, mgeukie Mungu. Jehanamu haijaumbwa kwa ajili yako, imeumbwa kwa ajili ya mapepo yaliyoasi, imeumbwa kwa ajili ya Lusifa, imeumbwa kwa ajili ya shetani. Na yeye amekudanganya kwa mali, amekudanganya kwa warembo wazuri, amekudanganya kwa vitu vya dunia hii. Nataka nikwambie vitu vyote vinapita, vya dunia hii vinapita, na wewe mwenyewe unapita. Tengeneza ukiwa hai. Niseme niishie hapo, niishie hapo, niishie hapo. Kwa hiyo kazi ya mhubiri ni kuhubiri. Wewe kazi yako ni kuchagua kwamba haya maisha ninayoyaishi, siku nimeenda nikikutana na Mungu aliyeniumba inakuwaje? Na moto ni moto wa milele, mwana wa Mungu. Usiseme acha kwanza niponde dunia, nile raha za dunia, kwa sababu nitachuma mara moja nitakufa. Hapana, ule ni moto wa milele. Yaani wewe milele unaungua. Mimi mwenzio nilijiuliza, nikajiuliza kwamba niungue. Unajua mimi nilipookoka, shetani akaniambia, wewe achana na Mungu, njoo nikupe hata hela za ndagu, una mamali mengi, ukitaka kuua mtu unaua, we una utajiri mwingi. Lakini Mungu akaniambia ni kweli anaweza akakupa hivyo vitu, lakini kuna moto wa milele. Nikajiuliza, huu moto wa milele bora niende kwa Mungu niishi maisha ya kawaida ili niurithi uzima wa milele. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, hapa duniani kuna watu wanakula raha, lakini kuna watu ni wasindikizaji. Itakuwa ni maajabu wewe ni msindikizaji hapa, ndugu yangu, una maisha ya kawaida ili ule paka uje kazini, unaishi kwa mateso. Baadaye kwa bahati mbaya na wachawi wakuue, wakule supu. Nikwambie mwana wa Mungu, mwingine anasema kwamba mchungaji, mtu akifa anaoza. Nikwambie wewe ni roho, unaoza huu mwili, kuna roho ya ndani. Ndio maana mtu akifa tunasema marehemu fulani amefariki. Kwa hiyo roho yake iko sehemu, umekufa mwili. Hata mchawi anapokuroga, kwa unajua mtu anachukuliwaje msukule? Unafungwa mwili, unakuwa huwezi kuongea, hauwezi kusema, unachukuliwa, unaenda kuzikwa kabisa. Unajua mbona jamani wananizika mimi niko mzima, lakini kusema huwezi, wachawi wamekufunga, wamefunga mwili, unaenda unazikwa. Baadaye wachawi wanakuja wanakutoamo, wanakupeleka porini, au mwingine anawekwa chini ya kitanda. Kule kwetu Ngara kuna zamani kuna yale maganda ya ndizi, yale unamenya ndizi unayapa mbuzi. Afu sasa wachawi wenyewe yale maganda wanaipa misukule. Kuchukua msukule sio shida. Mimi kwambia mwana wa Mungu, mimi hata wewe mzee Kongo njoo nichukue msukule kama utaweza, kwa sababu Mungu ninayemtumikia ninamwamini. Kwa hiyo anayechukua msukule ni yule ambaye hana Mungu. Kwa mimi nikajua hii nichukue msukule niokoke mapema. Haleluya. Bwana peswa sana watu wa stendi.
Amina, amina, amina.
Nawapa siri mambo yaliyojificha ili usituke kabla hujachukuliwa. Kuna askofu mmoja akawa anatoa ushuhuda, Akasema alikuwepo mtu alikuwa na cheo kikubwa serikalini, mheshimiwa, ukawa umetokea msiba. Sasa wakawa na aga ule mwili, katoto, unajua watoto saa nyingine wanaona, katoto kakaona kwenye jeneza kuna bonge la umbwa afu lina tai. Kakaja kakamwambia baba, mbona naona kwenye jeneza kuna umbwa afu ana tai? Baba akasema mwanangu nyamanza. Askofu alivyofika pale akaona bonge la dogi lina tai. Akamwambia jirani yake, hivi wewe unaona nini? Akasema yani mheshimiwa alikuwa amenona, alikuwa bado mbichi, yani alikuwa bado kijana, ameiaga dunia jamani. Akasema kumbe huyu haoni. Tuendelee.